Heri njema za mwaka wa 2024. Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo, natumai mzima. Karibu kwenye makala haya ya pili ya mwaka huu 2024 ya Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa shirika la utangazaji hapa nchini Kenya KBC na shirika la Xinhua kutoka China. Kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, tumekuandalia taarifa zilizogonga vichwa vya habari kote ulimwenguni, na baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo ni kuhusiana na jeshi la Israel ambalo limepunguza mashambulizi kwenye ukanda wa Gaza, huku jeshi hilo likiharibu mfumo wa kijeshi wa kundi la Hamas kaskazini mwa Gaza. Kando na hayo, jamii ya kimataifa yazidisha shinikizo kuhusu kukomeshwa kwa mzozo wa Israel na Wapalestina, huku viongozi wa nchi mbalimbali wakikutana kujadili hatua zitakazochukuliwa. Na mkuu wa jeshi la Sudan asema hawataridhiana na vikosi vya waasi. Kando na hayo, visa vya maambukizi ya mafua vyaongezeka nchini Italia, huku wagonjwa wakisongamana hospitalini. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo mtazamaji. Dakika ni 30, keti papo hapo ni kupashe ya ulimwengu. Karibu sasa mtazamaji kwenye makala ya leo. Mimi naitwa Beatrice Gatonye-Ngetich. Mzozo baina ya Israel na Wapalestina umeendelea ingawa jeshi la Israel lilipunguza mashambulizi dhidi ya kundi la Hamas kwenye ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa hatibu wa vikosi vya Israel Daniel Hagari.
Hagari alisema kuwa Israel imepunguza pia idadi ya wanajeshi wake huko Gaza kuanzia mapema mwezi huu na itaendelea kufanya hivyo. Aliwaarifu wanahabari kwamba Israel imeharibu kikamilifu mfumo wa kijeshi wa kundi la Hamas kaskazini mwa ukanda wa Gaza, huku sasa wakiangazia maeneo ya kati na kusini mwa Gaza. Na Wapalestina 7 waliuawa kufuatia shambulizi la droni ya Israel kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan, huku afisa mmoja wa polisi wa Israel akiuawa wakati gari lake lilipogonga bomu la kutegwa kando ya barabara, kwa mujibu wa duru za Israel na Palestina. Na wanahabari wawili waliuawa huku mwingine akijeruhiwa kufuatia shambulizi la angani la Israel lililolenga gari lao kusini mwa ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa afisi ya habari ya kundi la Hamas. Kwingineko, kundi la Hezbollah la Lebanon lilithibitisha kwamba mmoja wa makamanda wake wakuu aliuawa kwenye sehemu ya kusini mwa nchi hiyo, huku ikiaminika kwamba shambulizi hilo lilitekelezwa na Israel. Taharuki imekuwa ikiongezeka kwenye mpaka wa Lebanon na Israel tangu tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka uliopita, baada ya kundi la Hezbollah kufyatua makombora kadhaa nchini Israel kuunga mkono shambulizi la Hamas dhidi ya Israel siku iliyotangulia, na hivyo kuifanya Israel kurusha makombora kusini mashariki mwa Lebanon.
Na viongozi mbalimbali duniani wamezidisha shinikizo kuhusu kukomeshwa kwa mzozo wa Israel na Wapalestina. Tazama taarifa hiyo.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Antony Blinken alizuru Israel ambako alikutana na rais, waziri mkuu, waziri wa ulinzi, waziri wa mashauri ya nchi za kigeni na baraza la mawaziri kuhusu vita nchini Israel. Vyombo vya habari nchini Israel vilisema kuwa Blinken alimhimiza waziri mkuu Netanyahu aepushe madhara zaidi kwa wakazi wa Gaza. Vilevile walijadili masuala kama vile kuachiliwa kwa mateka na umuhimu wa kuruhusu msaada zaidi wa kibinadamu kwenye ukanda huo. Naye Rais Abdel Fattah al-Sisi wa Misri na mwenzake wa Palestina Mahmoud Abbas walijadili hali inayojiri kwenye maeneo ya Wapalestina, hasa mzozo unaoendelea kwenye ukanda wa Gaza. Kwenye mkutano huo uliofanyika katika jiji kuu la Misri, Cairo, Abbas alizungumzia operesheni ya kijeshi ya Israel kwenye ukanda wa Gaza na janga la kibinadamu kwenye ukanda huo, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya rais wa Misri. Kadhalika, Abbas alizungumzia operesheni ya Israel na ghasia kwenye ukingo wa magharibi mwa mto Jordan. Kwa upande wake, Sisi alizungumzia juhudi za Misri na mashauriano yanayoendelea na pande mbalimbali kushinikiza kusitishwa kwa vita na kuwasilishwa kwa misaada ya kutosha ya kibinadamu huko Gaza ili kukomesha mateso kwa wakazi. Wakati huo huo, viongozi hao wawili walisisitiza jukumu muhimu linalotekelezwa na mamlaka ya Kipalestina na umuhimu wa kuchukua hatua zote kuunga mkono jukumu hilo.
Vilevile walikariri kuwa suala la Wapalestina linahitaji jamii ya kimataifa kutekeleza wajibu wa kibinadamu na kisiasa na juhudi za kusuluhishwa kikamilifu kwa mzozo huo, ikiwemo kuanzishwa na kutambuliwa kwa taifa huru la Wapalestina kuambatana na mipaka ya mwaka 1967 ambapo Jerusalem Mashariki litakuwa jiji kuu. Na meli iliyokuwa imebeba lita milioni 10 za mafuta kutoka Iraq iliwasili kwenye bandari ya Zaidia kwenye jimbo la Suez nchini Misri kusaidia ukanda wa Gaza.
Rais Recep Tayyip Erdogan wa Uturuki alikutana na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Antony Blinken jijini Istanbul kujadili uhusiano baina ya nchi hizi mbili na masuala ya kimataifa, kwa mujibu wa afisi ya rais ya Uturuki.
Erdogan na Blinken walishauriana faraghani kwenye ikulu ya rais ya Valentin kwenye upande wa bara Asia wa jiji hilo, kwa mjibu wa afisi hiyo. Kabla ya mkutano huo wa rais wa Uturuki, Blinken waliandaa mkutano na waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uturuki Hakan Fidan, ambapo walijadili mzozo na hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza na pia mchakato wa Sweden kujiunga na shirika la NATO, miongoni mwa masuala mengine yanayohusu nchi hizo mbili na kanda hiyo, kwa mujibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Uturuki kwenye ukurasa wake wa X. Blinken alizuru Uturuki kama sehemu ya ziara yake ya kanda hiyo kufuatia kutanda kwa taharuki kote katika kanda hiyo tangu mzozo baina ya Israel na kundi la Hamas ulipozuka tarehe 7 mwezi Oktoba. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Na hatibu wa wizara ya mashauri ya nchi za kigeni wa Iran Nasser Kanaani alisema kuwa hali iliyojiri ama inayojiri kwenye bahari la Shamu inatokana na hali ya Israel kukaa kwenye maeneo ya Palestina na pia mapigano yanayoendelea huko Gaza katika muda wa miezi mitatu.
روشن و دقیقی در خصوص.
Akizungumza kwenye mkutano wa kila wiki na wanahabari, Kanaani alisema kuwa vita hivyo vinasababisha madhara kwenye eneo hilo na iwapo vitaendelea hali itazorota zaidi. Akizungumza kuhusu ziara ya waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Marekani Antony Blinken kwenye kanda hiyo na madai ya kutuma ujumbe usio wa moja kwa moja kwa Iran wakati wa ziara hiyo, alisema kuwa Iran haijaona hatua zozote zilizochukuliwa na Marekani na baadhi ya washiriki wake wa Magharibi kukomesha uhalifu wa kivita wa Israel dhidi ya Gaza na kuzuia kuenea kwa mzozo huo kwenye kanda hiyo. Kanaani alitoa wito kwa Marekani na baadhi ya mataifa ya Ulaya kuzingatia chanzo kikuu cha mzozo huo na kukoma kuiunga mkono Israel iwapo inataka kusuluhisha mzozo huo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii kwenye runinga ya KBC Channel 1, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Tukisalia Uturuki, shirika la ndege la kitaifa la Uturuki lilisitisha safari za ndege zake zote aina ya Boeing 737 Max 9 kufuatia kisa kilichotokea nchini Marekani ambapo kipande kimoja cha ndege kilianguka, kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Uturuki. Tazama.
Shirika hilo la ndege liliamua kusitisha safari za ndege zake zote sita aina ya Max 9 hadi shughuli ya uchunguzi wa kiufundi itakapokamilika na hatua zilizotangazwa na maafisa zitakapotekelezwa, kulingana na shirika la utangazaji la NTV. Lilisema kuwa uamuzi huo utatekelezwa kwa ndege kwenye uwanja huo wa ndege ambako zitatua kwanza. Hatua hiyo itaathiri vibaya safari za ndege, huku nyingi zikifutiliwa mbali na nyingine kuvurugwa. Kulingana na ripoti hiyo ya NTV, ndege mbili za shirika hilo zilitua nchini Iran wakati shirika la ndege la Uturuki lilipotangaza uamuzi wa kusitisha safari za ndege hizo. Mlango wa dharura wa ndege ya shirika la Alaska aina ya Boeing 737 Max 9 ulilipuka ikiwa umbali wa futi 16,000 angani na kuacha shimo kubwa na kuharibu eneo la abiria. Kisa hicho kilichotokea muda mfupi baada ya ndege hiyo kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Portland katika jimbo la Oregon nchini Marekani kiliibua hofu miongoni mwa wasafiri. Ndege hiyo iliyokuwa ikielekea Ontario, California ilirejea na kutua kwa dharura huko Portland.
Tuelekee nchini Sudan.
Mwenyekiti wa Baraza Kuu la Mpito nchini humo aliye pia kamanda mkuu wa vikosi vya kijeshi vya nchi hiyo Abdel Fattah al-Burhan alisema kuwa jeshi litaendelea kukabiliana na kundi la Rapid Support Forces.
Alisema kuwa hakutakuwa na maridhiano wala makubaliano na waasi hao kwenye hotuba aliyotoa kwa njia ya video iliyowekwa kwenye ukurasa wa Telegram wa baraza hilo. Wakati huo huo, alikosoa azimio lililotiwa saini hivi majuzi baina ya kundi la RSF na muungano wa kisiasa wa Coordination of Civilian Democratic Forces unaoongozwa na aliyekuwa waziri mkuu wa nchi hiyo Abdalla Hamdok. Mnamo tarehe 2 mwezi huu, kundi la RSF na muungano huo wa Taqaddum alitoa saini azimio la Addis Ababa kukomesha vita nchini humo. Kulingana na azimio hilo, kundi la RSF limejiandaa kusitisha mara moja na bila masharti uhasama kupitia mashauri ya moja kwa moja na jeshi la Sudan. Pande mbili zilitoa saini azimio hilo pia zilikariri kwamba amani ya kudumu nchini humo ni sharti iwekewe misingi katika kukomesha makundi mbalimbali ya kijeshi, kuanzisha jeshi moja la kitaaluma. Sudan imekuwa ikishuhudia makabiliano makali baina ya jeshi la nchi hiyo ya kundi la RSF tangu tarehe 15 baina ya jeshi la nchi hiyo na kundi la RSF tangu tarehe 15 mwezi Aprili mwaka uliopita. Zaidi ya watu 12,000 wameuawa kwenye mapigano hayo kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu ushiriki wa masuala ya kibinadamu mwezi Disemba mwaka uliopita.
Miaka mitatu tangu ghasia zilipozuka kwenye majengo ya bunge la Marekani, mzozo huo umeendelea kuchochea sintofahamu ya kisiasa nchini humo ambayo huenda ikazidisha migawanyiko baina ya wabunge wa chama cha Democratic na wale wa
Mnamo tarehe 6 mwezi Januari mwaka 2021, maelfu ya wafuasi wa aliyekuwa rais wakati huo Donald Trump waliingia kwenye majengo ya bunge na kuvuruga mchakato wa kuthibitisha matokeo ya uchaguzi wa urais wa mwaka 2020 baada ya Trump kupinga matokeo hayo. Shambulizi hilo lilisababisha vifo vya watu watano huku mamia ya wengine wakijeruhiwa. Zaidi ya watu 1200 wameshtakiwa kwa uhalifu kuhusiana na ghasia hizo. Wanachama wa Democratic hurejelea matukio hayo kwa uvamizi dhidi ya demokrasia nchini humo, huku wale wa Republican wakisema kuwa matukio hayo yalikuwa tu maandamano yaliyozua ghasia. Miaka mitatu baadaye, athari za mzozo huo bado zinahisiwa, huku baadhi ya majimbo nchini humo yakinuia kumzuia Trump kuwania urais mwaka huu. Uamuzi wa mahakama ya upeo ya jimbo la Colorado ulikuwa mara ya kwanza ambapo mahakama ya jimbo la Marekani imekubali kwamba Trump anafaa kuzuiwa kuwania urais mwaka huu. Trump aliitaka mahakama hiyo itupilie mbali uamuzi huo ambapo ilisema itashughulikia suala hilo. Naye waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa jimbo la Maine, Shenna Bellows, ambaye ni mwanachama wa Democratic, alimzuia Trump kuwania urais na hivyo kulifanya jimbo hilo kwa la pili kumzuia rais huyo wa zamani kuwania tena. Majimbo hayo mawili yataandaa uteuzi tarehe 5 mwezi Machi. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Rais Hakainde Hichilema wa Zambia alitoa wito wa kutekelezwa kwa juhudi za pamoja za kukabiliana na ongezeko la visa vya ugonjwa wa kipindupindu nchini humo, hasa katika jiji kuu Lusaka.
Rais Hichilema alisema kuwa serikali inachunguza chamko hilo la kipindupindu na itaendelea kutekeleza hatua za kudhibiti ueneaji wake. Aliwahimiza wananchi watii miongozo iliyotolewa na maafisa wa afya. Waziri wa Afya Sylvia Masebo aliongoza kundi la maafisa wa sekta mbalimbali kukagua maeneo yaliyoathirika zaidi kutokana na ugonjwa huo katika jiji kuu Lusaka. Aliibua wasiwasi kuhusu hali kwenye makao mengi duni na hofu kwamba hali hiyo huenda ikazorota zaidi iwapo watu hawatatii kanuni za kuzuia ueneaji wa ugonjwa huo. Wakati huo huo, shirika la UNICEF lilitoa zaidi ya dozi 320,000 za tiba za kuimarisha kiwango cha maji mwilini kwa Wizara ya Afya kusaidia kukabiliana na ugonjwa huo.
Zambia imekuwa ikikabiliana na chamko la ugonjwa wa kipindupindu tangu mwezi Oktoba mwaka uliopita, huku jiji la Lusaka likiathirika zaidi. Yamkini watu 600 wamelazwa katika vituo mbalimbali vya matibabu. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Taarifa hiyo mtazamaji inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala Dunia Wiki Hii. Kwa sasa naelekea kwenye mapumziko mafupi, nikirejea ni taarifa zaidi kutoka sehemu nyinginezo za ulimwengu. Karibu tena mtazamaji kwenye makala Dunia Wiki Hii yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua kutoka China. Hii hapa ni awamu ya pili ya makala haya. Tuelekee nchini Iran. Hafla ya mazishi iliandaliwa katika jiji kuu la nchi hiyo Tehran, ya mmoja wa wanawake waliouawa kwenye shambulizi la kigaidi katika jiji la Kerman kusini mashariki mwa nchi hiyo, kwa mujibu wa shirika rasmi la habari la IRNA.
Hafla hiyo iliandaliwa baada ya maombi ya Ijumaa, kwa mujibu wa ripoti hiyo. Mwili wa mwanamke huyo aliyetambulishwa kuwa Faiza Rahimi ulisafirishwa kutoka Tehran kutoka Kerman alikokuwa ameenda kushiriki kwenye maadhimisho ya miaka 4 tangu kifo cha jenerali mkuu wa Iran Qasem Soleiman kufuatia shambulizi la droni, kwa mujibu wa shirika la habari la IRNA. Rahimi alikuwa mwanafunzi wa umri wa miaka 20 wa elimu ya sayansi, kwa mujibu wa ripoti hiyo, na kwamba kiongozi wa muda wa maombi ya Ijumaa Ayatollah Ahmad Hatami aliongoza maombi hayo. Kulingana na kituo cha kiserikali cha runinga cha Islamic Republic of Iran News Network, yamkini watu 88 wakiwemo wanawake 56 na wanaume 33 waliuawa huku wengine 284 wakijeruhiwa kufuatia mashambulizi mawili ya mabomu karibu na kaburi la Soleiman huko Kerman, ambako umati ulikuwa umekusanyika kuadhimisha miaka 4 tangu kifo chake.
Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aligunduliwa kuwa na saratani ya kibofu mwezi uliopita na kufanyiwa upasuaji, kwa mujibu wa taarifa ya maafisa wa hospitali ya kijeshi ya Walter Reed.
Tangazo hilo lilijiri siku moja baada ya ikulu ya White House na makao makuu ya kijeshi ya Pentagon kusema yatachunguza ni kwa nini Rais Joe Biden na maafisa wengine wa ngazi za juu hawakufahamishwa kuhusu kulazwa hospitalini kwa waziri huyo. Ugonjwa huo uligunduliwa baada ya uchunguzi wa kawaida wa kibofu kwa mujibu wa maafisa wa matibabu. Mnamo tarehe 22 mwezi uliopita, Austin alifanyiwa upasuaji wa kutibu saratani hiyo. Ugonjwa huo uligunduliwa mapema, anaendelea kupata nafuu kwa mujibu wa madaktari. Mnamo tarehe mosi mwezi huu, Austin alilazwa tena kwenye kituo hicho cha matibabu akiwa na matatizo yaliyotokana na upasuaji huo wa tarehe 22 mwezi uliopita, ikiwemo kichefuchefu, maumivu makali ya tumbo, nyonga na mguu. Mnamo tarehe 2 mwezi huu alilazwa kwenye kitengo cha wagonjwa mahututi kwa uchunguzi zaidi na matibabu ya hali ya juu. Austin alipokuwa amelazwa hospitalini, baadhi ya maafisa walihamishiwa kwenye afisi ya naibu waziri wa ulinzi Kathleen Hicks, lakini Hicks na ikulu ya White House hawakufahamishwa kwamba Austin amelazwa hospitalini hadi tarehe 4 mwezi huu. Austin alilazwa hospitalini wakati ambapo taharuki imetanda katika eneo la Mashariki ya Kati, huku mzozo ukiendelea baina ya Urusi na Ukraine. Baadhi ya wabunge wa Republican katika bunge la Congress na pia aliyekuwa Rais Donald Trump wamemhimiza Austin ajiuzulu kwa kukosa kutangaza kwamba amelazwa hospitalini, huku akiibua wasiwasi kuhusu uwazi.
Shirikisho la kampuni za kiafya na hospitali nchini Italia lilisema kuwa visa vya kuenea kwa virusi vya mafua nchini humo vinaibua wasiwasi. Tazama.
Shirikisho hilo lilisema kuwa idadi ya watu waliolazwa katika kitengo cha wagonjwa mahututi hospitalini iliongezeka maradufu katika muda wa juma moja kwa mujibu wa utafiti wake. Visa vya maambukizi ya mafua vinaongezeka huku vile vya virusi vya korona vikipungua, hali ambayo inaathiri vibaya mfumo wa afya nchini humo. Wakati huo huo, shirika la tiba za dharura nchini Italia lilisema kuwa hospitali katika miji ya Roma, Milan na Turin zinakumbwa na msongamano wa wagonjwa. Rais wa shirika hilo Fabio Di Laco alisema kuwa ongezeko la matatizo ya kupumua miongoni mwa wazee ni chanzo kikuu cha ongezeko la visa vya maambukizi ya mafua. Tom Mathenji, Dunia Wiki Hii.
Tuelekee Korea Kusini. Bunge la nchi hiyo lilipitisha mswada maalum wa kupiga marufuku biashara na ulaji nyama ya mbwa nchini humo.
Mswada huo utapiga marufuku kuchinjwa na kufugwa kwa mbwa kwa minajili ya nyama na pia uuzaji na usambazaji wa nyama ya mbwa ili kuliwa na binadamu. Wale watakaokiuka sheria hiyo wataadhibiwa kwa hukumu ya hadi miaka 3 gerezani au faini ya takriban dola 22,000 za Kimarekani. Mswada huo utakuwa sheria baada ya kuidhinishwa na baraza la mawaziri na kutiwa saini na rais, ambapo sheria hiyo itaanza kutekelezwa baada ya miaka 3. Kasi Chanamasha, Dunia Wiki Hii.
Serikali ya jiji la Delhi iliongeza muda wa likizo ya majira ya baridi kwa shule katika eneo la jiji hilo hadi tarehe 12 mwezi huu kwa madarasa ya hadi kiwango cha msingi kutokana na hali hiyo ya baridi, kwa mujibu wa maafisa.
Waziri wa elimu jijini Delhi, Atishi Marlena, kwenye taarifa kupitia mitandao ya kijamii alisema kuwa shule jijini Delhi zitafungwa kwa siku 5 zaidi kwa wanafunzi wa chekechea hadi darasa la 5 kutokana na hali hiyo. Agizo rasmi lilitolewa na serikali ya jiji hilo. Majimbo mengi kaskazini mwa India ikiwemo Delhi yamekumbwa na kibaridi kikali. Viwango vya chini vya joto kwenye vituo mbalimbali vya hali ya anga vilionyesha tofauti kutoka kwa kiwango cha kawaida katika kipindi hiki cha mwaka. Wakati huo huo, safari za treni 22 zilizokuwa zikielekea jijini Delhi zilicheleweshwa kwa muda wa hadi saa 6 siku ya Jumapili kutokana na hali duni ya anga jijini humo. Sheila Kayaro Yogo nikiripotia makala ya Dunia Wiki Hii.
Na hatimaye China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali ukiwemo ule wa ustawi wa muundo msingi, elimu, matibabu na wa aina nyinginezo. Tazama taarifa hiyo.
Makala ya 34 ya mashindano ya kuwania kombe la taifa bingwa barani Afrika yataandaliwa kwenye miji mitano nchini Cote d'Ivoire kuanzia tarehe 13 mwezi huu hadi tarehe 11 mwezi ujao. Uwanja wa Olimpiki wa Ebimpe jijini Abidjan utakuwa eneo kuu la mashindano hayo. Uwanja huu ulijengwa kwa usaidizi wa taasisi ya uchoraji ramani ya Beijing nchini China. Uwanja huu ambao ndio mkubwa zaidi nchini Cote d'Ivoire uko kwenye eneo la mita 61,250 mraba na una uwezo wa kukaliwa na watazamaji 60,000. Na ndege kubwa zaidi ya kubebea abiria iliyoundwa na China aina ya Cha 919 ilianza safari zake kwenye mapito mapya yanayounganisha miji mikuu ya Beijing na Shanghai. Haya ni mapito ya pili ya ndege hiyo kufuatia yale ya kwanza ya Shanghai Honghu, Chengdu Xinzhou.
Na kufikia hapo, mtazamaji, sina la ziada ila kutamatisha kipindi cha leo nikiwa na matumaini kwamba umeweza kufaidi na taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo. Kumbuka makala haya, mtazamaji, yanaletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Shinua. Tukutane wiki ijayo majaliwa. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.